Shalom, shalom, mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Ni wakati mwingine tena wa kujifunza neno la Mungu, na naamini kabisa kwamba popote pale ulipo unanipata vizuri kabisa, na Mungu aweze kukubariki sana sana sana. Leo nataka nizungumze kwa topic ambayo nimesema kwamba asiyetunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko yule asiyeamini. Asiyetunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Naomba tusome neno la Mungu katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wake wa 8. Biblia inasema kwamba lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, asa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Asiyetunza wa nyumbani mwake ameikana imani. Kwa hiyo kama usipotunza watu wa nyumbani mwako umekana imani. Sasa hapa Paulo alikuwa anazungumza na Timotheo ambaye alikuwa ni mchungaji kijana ambao anasema alikuwa kama umri wa miaka 30 hivi wakati anaanza huduma, na Paulo alikuwa anampa maelekezo mbalimbali. Waraka huu wa Timotheo ni moja wa nyaraka za kichungaji. Kwa hiyo haya ni maagizo ya senior pastor, mchungaji ambaye tayari ni mbobevu, anaongea na mchungaji ambaye ni kijana, na naamini kabisa kwamba ushauri huu pia unaweza ukatufaa na sisi wakati huu ambao tuko sasa hivi. Kwa hiyo barua hii aliondokea Timotheo kumpa maelekezo jinsi ya kuweza kufanya kazi yake ya uchungaji vizuri. Na katika sura hii, ili upate muktadha, inabidi urudi katika mstari ule wa 4. Anasema, lakini mjane akiwa ana watoto au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe na kuwalipa wazazi wao, kwa kuwa hili la kubalika mbele za Mungu. Basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake, huyo amewekewa na Mungu tumaini lake. Amemwekea Mungu tumaini lake, na hudumu katika maombi na sala usiku na mchana. Kwa hiyo hapa alikuwa anazungumza na Timotheo akimpa ushauri kwamba kwa wajane ambao hawajafikisha miaka 60, sehemu nyingine anaongea, basi anasema au wabaki kutunza familia zao, watoto wao, na wafanye kazi, wale chakula kwa kazi yao wenyewe. Na akana anajaribu kuongea na Timotheo kumwelekeza kwamba hao wanawake wajane waishije. Kwa hiyo hapa alikuwa anazungumza na wajane kwamba kama ameachwa basi abaki katika sala, abaki katika maombi. Tunaona kwa yule anaitwa Hana ambaye alikaa na mume miaka 7, akaenda kudumu hekaluni kwa miaka 83 hivi. Biblia inasema kwamba Hana alikuwa yuko hekaluni anaomba usiku na mchana. Na hapa tunaona kitu kile kile kwamba kumbe wajane kazi kubwa watakao kufanya ni maombi, kuomba na kufanya kazi na kutunza watu wa kwao. Kwa hiyo wasilemewe, asilemee kanisa. Kwa ukisoma kwenye sura ile ya kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 6 na mstari wake ule wa pili, au sura ya 6 yote pale, utaona kwamba kulitokea tatizo kubwa ndani ya kanisa. Unakumbuka kwamba Petro alipohubiri kwenye sura ya 2 mstari wa 38, alipohubiri waliokoka watu wapatao 3,000. Na hapo ilikuwa inatajwa ni wanaume tu. Hapo ukiweka watoto, ukaweka na wanawake, labda unazungumzia watu kama 10,000 na kitu. Kwa hiyo kanisa lilikuwa na watu wengi sana, na anasema na mitume ndio walikuwa wanafanya kazi ya kuwapa chakula watu, kugawa vyakula na nini, lakini Biblia sasa ikatokea malalamiko, wajane ambao wanasema ni wajane walikuwa wanalalamika Kwamba hawajapata huduma, hawajapata huduma. Kwa hiyo ikabidi Paulo aweze kuandika kwamba sasa sisi itabidi tuchague watu ambao watakaohudumia wajane. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wajane walikuwa wanahudumiwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini maeneo mengine Paulo alikuwa anaelekeza kwamba wajane lazima kama wanaweza kufanya kazi wafanye kazi. Sasa hapa sasa tutakuja kwetu sisi leo. Je, anasema mtu yeyote sasa, nakupa muktadha kwanza uelewe. Lakini mtu yeyote asiyetunza, sababu wanasema lakini mtu yeyote. Sasa hapa sio mjane sasa. Hapa alikuwa anazungumza na wajane kwamba wajane wanastahili kutunza watu wa nyumbani mwao. Lakini hapa mstari anasema mtu yeyote asiyetunza walio wake, wale wa nyumbani mwake, wale wa nyumbani mwake. Na hapo ukiangalia anazungumza pale juu, ukisoma pale juu anasema kuwalipa wazazi wao. Kwa hapa wa nyumbani mwake, kwa sisi wa Afrika bado tuna extended family. Wa nyumbani maana yake ni baba yako mzazi kama yuko hai, ni mama yako mzazi kama yuko hai, watoto ambao umewazaa, lakini na kama unawafanya kazi. Kwa hiyo wale ni watu wa nyumbani mwako, household ya kwako. Kwa hiyo asiyewatunza wa nyumbani mwake hasa amekana imani. Maana yake, kwa hiyo kama mtu atunzwa nyumbani mwake, basi huyo mtu maana yake hata kuokoka hajaokoka. Maana yake huyo mtu kaacha wokovu. Ndio tafsiri ya Paulo. Wapendwa watazamaji mnaonifuatilia, kama wewe umekuwa ukifuatia sasa hivi yanayoendelea huko zamani, tumelelewa na wazazi wetu na tulikuwa tunaona wazazi wanapambana kuhakikisha hata kama maisha yalikuwa magumu, lakini wazazi walikuwa wanapambana kuhakikisha wanatunza watu wa nyumbani. Na labda nizungumze hapa katika maeneo mawili. Eneo la kwanza tunaposema kutunza, kutunza ni ile pamoja na kufanya malezi ya watoto, malezi watoto. Sasa hivi nachosema kwamba kutokana na maendeleo, kutokana na biashara kuwa nyingi, watu wamekuwa busy, hawana tena muda na familia. Mke na mume sasa hivi hawana tena muda. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Lakini ukija nikizungumza na watumishi wa Mungu, wachungaji, acha tukiacha wafanya biashara, lakini nikizungumza na wachungaji, watumishi wa Mungu wananisikiliza, najua wachungaji ni watu ambao wako busy, wainjilisti, watu ambao wako busy. Na mara nyingi kwamba tunajikuta kwamba mioyo yetu tumewekeza sana katika huduma. Na labda tu nizungumze, mchungaji yeyote anayesikiliza ili anaweza akubali na mimi kwamba mchungaji yeyote moyo wake ni kwenye kanisa ambalo anachunga, wanakuwa wale ni watoto wake, ni kama familia, ni kama familia yake. Wale ambao wanaochunga wanakuwa ni familia ya kwake. Na mara nyingi ni rahisi sana mchungaji akawekeza moyo wake kwa familia, kwa kanisa, na akaweza kusahau kanisa ambalo, kusahau familia yake ambayo ni familia ile ya kwake, kama mke wake na watoto. Na sio tu wachungaji, hii inaenda na watu wengine, lakini acha nizungumze kwanza na wachungaji. Wachungaji ni watu ambao wako busy. Kwa mfano unakuta mtu ana kanisa watu 300, 700, watu 1000 mpaka watu 5000. Ni watu wengi sana kuwahudumia shida zao na nini. Kwa hiyo moyo wa mchungaji siku zote unakuwa kwa wale washirika, kuhakikisha wanakaa vizuri, wanahudumiwa vizuri. Kwa hiyo moyo wake unakuwa kwa washirika wake. Lakini anasahau kwamba ana familia. Sasa asiyetunza nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini, kuliko asiyeamini. Kwa hiyo hebu sikiliza na ujiangalie wewe uko wapi na ufanye nini sasa ili uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Upate matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo asiyetunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Nilipoanza utumishi nilikutana na mafundisho, na nashukuru sana wale waliotufundisha kwamba Kwamba priority kwenye maisha tunakuwa na priority, yani vile vipaumbele vyetu. Na nilifundishwa kwamba, na hata kwenye kitabu changu cha uongozi nilipoandika mara ya kwanza, niliandika kutokana na mafundisho yale ambayo niliyapokea kwamba kipaumbele cha kwanza ni Mungu. Hiyo kila mtu anafahamu, maana yake kwamba Mungu kwanza. Mungu anatangulia kabla ya huduma. Alafu tunakuja kipaumbele cha pili, nikafundishwa ni huduma. Zamani nilifundishwa hivyo, ni huduma. Na kipaumbele cha tatu inakuja ni familia, na kipaumbele cha nne inakuja ni marafiki, na kipaumbele cha tano inakuwa ni burudani na michezo na vitu kama hivyo. Lakini kwa hiyo unakuta ukichukua kwa kanuni hiyo, Mungu kwanza, huduma, maana yake hela zote unazopata ni kwenye huduma, muda mwingi ni kwenye huduma. Kuna baadhi ya wachungaji Mungu amewabariki, labda ana mialiko, akishuka tu nyumbani anaondoka, mwaliko mwingine, mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, miezi sita, hayupo nyumbani. Yeye anachojali ni kondoo wa Bwana wanakufa. Kwa hiyo hajali habari za watoto, habari za mke wake, hajali tena. Yeye anachoangalia ni huduma. Na yeye moyo wake anafurahi anapoona mapepo yanatoka, anapoona watu wanafunguliwa, anashauri watu, anawapa wanandoa wanapokuja, wanaposhauri, lakini anasahau kwamba amesahau familia yake. Kwa unakuta hana muda. Na kwa hiyo yule ambaye ameweka kipaumbele hivyo. Lakini baadaye, baada ya mimi kukaa kwenye huduma, nikaja nikagundua hapana, hiyo haijakaa sawa, kwamba kipaumbele cha kwanza ambacho mimi sasa ninapofundisha, ninavyoambia watu ni Mungu. Maana yake nitakuwa na muda wa kuomba, kwa sababu Mungu ndio kwanza kabla ya huduma. Nitakuwa na muda na Mungu sababu yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo Mungu anachukua nafasi, ndio maana nampa muda Mungu. Nitaomba, nitasoma neno, nitamsikiliza anavyosema na mambo mengine. Lakini kipaumbele cha pili sio huduma au kazi. Kwangu mimi sasa kipaumbele cha pili ni familia. Na hilo ndio neno la Mungu ambao unaposema kwamba huduma inaanzia nyumbani, na asiyetunza wa kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Na anasema kwamba kama unataka kuwa askofu au kiongozi, lazima kwanza, kigezo cha kwanza ni mtu ambaye anaweza kuitawala familia yake kwanza. Kwa hiyo Mungu anapoangalia, anapochagua mtu, lazima anaangalia familia kwanza. Na niliposoma Biblia niligundua hata ndani ya familia ya Agano la Kale kuna watumishi waliofeli katika familia. Mmojawapo alikuwa ni Eli. Eli alifeli alikuwa ni kuhani wa Mungu, kuhani mkubwa sana wa Mungu, lakini alifeli katika matunzo ya watoto. Kama siku nitapata nafasi ya kuelezea malezi ya watoto, tutaona kwamba Eli alikuwa anaangukia kwenye kundi la laissez faire, mzazi ambaye anaruhusu watoto wafanye jinsi wanavyotaka bila kuwa na sheria wala kanuni yoyote. Na unaona kwamba wakati watu wana wa Israeli wanalalamika kwa sababu wana wa Eli walifanya mambo mabaya. Walikuwa watu wakienda madhabahuni kupeleka sadaka zao, zile sadaka wanachukua sehemu nono, tena wanalazimisha, wanashurutisha, wanachukua zile sehemu nono alafu wanakula. Lakini licha ya hivyo walikuwa wanalala na wanawake ambao walikuwa wanaenda hekaluni. Na Eli alisikia, na utaona kabisa sasa ukisoma pale utaona Eli aliwakemea, anambia haya mambo mnayasikia mnayafanya sio mabaya, sio mazuri. Yaani kwamba anawaambia nayasikia, lakini utaona kwamba Mungu alimkuja kumpiga Eli kwa sababu alikuwa hajawakemea watoto wake. Sasa unaweza kuangalia kwamba aliongea nao lakini hakuwakataza. Yeye aliwaambia tu mnapofanya hivyo sio vizuri. Kwa hiyo wale watoto walienda kufanya. Kwa hiyo alikuwa alifeli kwenye malezi, tunamuona alifeli kwenye malezi. Mtu mwingine aliyofeli alikuwa ni Daudi. Daudi alifeli kwenye, alikuwa ni mfalme mkubwa sana, alikuwa anaheshimika, lakini kwa watoto alifeli, na kwenye familia alifeli. Kuna watu wengi sana ambao wamefeli, na unaona tunaita dysfunctional families ambao ilikuwa ndani ya Daudi. Ndio unaona watoto walikuwa wanachukiana mpaka watoto wakaja kuuana, mpaka watoto wakaja wataka kuoana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba alifeli kwenye swala la watoto. Lakini hata ukija kuangalia Abigaili pamoja na Nabali. Nabali alifeli kwenye familia, alifeli. Unaona kwamba Nabali alikuwa ni tajiri, alikuwa na pesa, lakini inasema kwamba Nabali alikuwa mpumbavu, alifeli kwenye familia, na alikuwa anaongoza ile familia alikuwa ni Abigaili. Kwa hiyo sasa tunazungumza kwamba asiyetunza nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiamini. Kwa hiyo kama wewe ni mchungaji unanisikiliza, itakuwa kwamba Mungu namba moja, Mungu namba moja, alafu inafuata familia yako. Hapo kwanza watoto wako upate nao muda wa kuwa nao. Kama watoto wajifili kwamba wananyoa na baba, mke wako afili kwamba ana mume. Sio kwamba wewe ni mchungaji nyumbani, mchungaji kanisani hivyo na hauna muda. Hakuna kitu cha muhimu na kugundua ndani ya familia kama muda. Mke wako anahitaji muda wako kuliko kitu kingine, kuliko pesa. Anahitaji muda wako kuliko kitu kingine. The same applied kwa mume, kwa mke kama yeye mchungaji. Kwa hiyo wakati mwingine nilisikia kuna baadhi ya wachungaji anaweza mmoja tena anasema vizuri kabisa kwamba alihama kanisa nyumbani miaka 3 yupo kanisani anaomba, kamwacha mwanamke yuko nyumbani. Hebu piga picha na mahesabu, huyo mwanamke na hao watoto miaka 3, una mume, una baba, lakini yeye yupo kanisani anamuomba Mungu. Kweli miujiza inatokea, miujiza inatokea, watu wanafunguliwa, watu wanabarikiwa, lakini watoto wanaumia, hawajui sasa wanafanyaje. Kwa hiyo hapo sawa, unafanya huduma ya Mungu, lakini kuna mahali ambapo unakosea. Kuna kisa kimoja cha kweli kabisa ambacho kilitokea cha familia. Baba alikuwa yuko busy kipindi kile. Unajua wachungaji wengi sasa hivi naona kidogo hii kama imepungua sana, ambapo unakuta mchungaji anafanya counseling, labda una kanisa tuseme la watu 300, watu 500. Sasa hebu fikiria kila siku utakuwa na counseling ya watu wangapi? Ni watu wengi sana. Kwa hiyo unakuta yule baba alikuwa hana muda, anakemea mapepo. Hakuna kazi ngumu kama kukemea mapepo, wapendwa, ni kazi nzito. Unarudi umechoka, ni kama mtu amelima. Kwa hiyo akawa hana muda kabisa na watoto wake. Sasa siku moja akiwa yuko ofisini, mama pamoja na watoto wakawa wameenda na wenyewe, walikuwa na mstari, wanakaa kwenye mstari. Mstari, kwa hiyo anasema mwingine, yeah. Kwa hiyo na mama na watoto wakawa kwenye mstari. Kwa hiyo baba wakati anaendelea kuhudumia watu, anashangaa sasa ikafika zamu ya mke wake akaingia. Ha, wewe kwani umekuja? Unaniaibisha? Kwani umekuja kwenye mstari? Anambia baba hauna muda. Kwa na mimi nikaona nije huku na mimi nipate kuhudumiwa. Akaongea mke wake akatoka. Akafuata mtoto wake na yeye, akafuata mtoto wake mwingine. Kuanzia hiyo siku yule baba alianza kuwa na muda na watoto wake. Naona hiyo ni kisa. Na kuna kitabu kingine nilichokisoma, hiki kisa kitokea nchi za nje. Ilikuwa ni baba ambaye naye alikuwa yuko busy kazini. Yuko busy sana. Sasa anaondoka mapema, mapema kabisa alfajiri anaenda kazini, alafu anarudi, wakati anarudi mtoto amelala. Yule mtoto siku moja akamuuliza, baba, kwa nini nataka kuongea na wewe? Ah, niko busy na wewe kazini. Akamuuliza baba, ni mtoto mdogo tu. Akamuuliza, baba, kwani unalipwa shilingi ngapi kwa saa? Bie baba hakujua kwamba ile swali ilikuwa inamaanisha nini. Kwa hiyo baba yule akasema, oh, mimi nalipwa $100. Ni nchi za nje huko Marekani. Nalipwa $100 kwa saa. Okay, yule mtoto akasema nashukuru. Ule mtoto kule wenzetu wazazi wanaruhusu watoto kufanya, unaweza mtoto anaweza kaamua labda kufanya kuosha magari kwa ajili ya kufanya labda charity, kuchangia kitu fulani, anaweza kufanya. Kwa yule mtoto akafanya hizo njia zake za nini na nini, akapata $50. Alipopata $50 akaenda kumwambia baba yake, baba, nilikuwa naomba, nina shida, naomba unisaidie $50. Baba wala hakusita, akampa mtoto wake $50. Sasa huyo mtoto akawa na $100. Baba yake asubuhi, jioni akamwambia, baba, kesho usiende kazini. Akamwambia nitaacha kwenda kazini, ujue nitakuwa nimepata $100 kwa sababu lisali moja. Basi mimi naomba kesho usiende kazini kwa lisali moja.
Hilo lisali moja mimi nitalinunua, alafu wewe ili tukae mimi na wewe tuweze kuongea. Yule baba moyo wake uliumia sana kwamba da, inakuwaje sasa mtoto wangu kabisa. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo ule baba akasoma, akapata somo sasa kwamba kumbe natakiwa japokuwa naenda kazini natengeneza pesa, lakini familia yangu inanihitaji. Kumbuka nazungumza, asiyetunza nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Somo hili linahusu viongozi wote. Kama wewe ni askofu, kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni meneja, kama wewe ni mfanyakazi, kama wewe ni mfanyabiashara ambaye huna muda na familia yako, unatafuta pesa, lakini hiyo pesa itakukosti. Baada ya sema kwamba unajua, nikaja kugundua kwamba kwa nini tunatafuta pesa. Sijajua unajua kwa nini unatafuta pesa. Sijui kwa nini unatafuta pesa. Kuna watu wengine hawajui hata kwa nini wanatafuta pesa. Kwa sababu kumbuka, wewe unapotafuta pesa, kadri unavyozidi kukua, unapunguza siku za kuishi. Kadri unavyozidi kukua, unapunguza siku za kuishi. Kwa hiyo sasa, na hatimaye utaondoka. Mimi babangu alipofariki, Mungu alimsaidia. Alijitahidi, yule mzee alikuwa na mashamba, alikuwa na majumba, lakini alikufa akayaacha vyote. Alituachia sisi watoto wake. Aliacha. Wako watu wengi unawafahamu waliofariki, walikuwa na makampuni, walikuwa na nini, wanafariki au ondoki navyo, unaviacha. Kwa ni muhimu sasa kwamba ujue kwamba kutenga muda, muda kwa ajili ya watoto, muda kwa ajili ya familia. Usiwekeze tu nguvu kwenye kanisa, ukawekeza nguvu kwenye kampuni, ukasahau watoto. Watu wengine wanatafuta hela, wanawasahau watoto. Mwisho wa siku wakuja kujikuta kwamba kapata hela alafu kawapoteza watoto wake. Maana yake labda unakuta watoto kwa kutokuelewa vizuri, unakuta wamejiingiza kwa madawa ya kulevya. Kwa kutokuelewa vizuri, labda na watoto wa kike labda wamejiingiza kwenye huko, wamepata hivyo imetokea, na mambo mengine, labda hata tabia ambazo labda wazazi hawana muda na watoto, wanalelewa na wasichana wa kazi, wala watoto wana adapt tabia za wale wasichana wa kazi, wengine wamefanyiwa vitendo vya ajabu. Nishaona zaidi ya watoto kadhaa ambao wameingiliwa kinyume cha maumbile, watoto wa kiume, ni kwa sababu ya kukosa. Wewe fikiria mtoto mdogo anaingiliwa labda kwa muda wa mwaka mmoja, mama yake mzazi hajui. Kama angekuwa na ukaribu, angejua kama mtoto ana shida, angekuwa anamkagua mtoto wake. Kwa hiyo unatafuta pesa, baadaye hizo pesa unatumia kuja kuwatoa watoto wako kwenye madawa ya kulevya. Unatafuta pesa kuja kuwatoa watoto wako ambao labda wamekuwa ni majambazi. Unatafuta pesa kuja kuwatibia watoto wako pale ambapo. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na kwa wachungaji unakuta kwamba watoto wengi hawapendi kamwe kamwe kusikia habari ya kumtumikia Mungu, kusikia habari ya kuwa mchungaji, kwa sababu wazazi hawakuwa na muda. Kama unanisikiliza wewe ni mchungaji au ni mtu yeyote, naomba hebu badilika. Hebu chukua somo hili. Unajua kuna watu ambao wenyewe ni wabishi, hata unapowafundisha ni ngumu sana kuweza kuelewa kwa sababu wanafikiri wanafahamu kila kitu. Lakini hili somo linaweza likakutoa kutoka hatua moja. Ni swala la kubadilika kwamba vipaumbele vyako unaviweka wapi. Na hata we mwenyewe kumbuka, unahitajika kwamba uwe na muda wa kupumzika. Iko siku nitakuja kuzungumza masuala kama. Kwa hiyo asiyetunza nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Hilo ni swala la kwanza la malezi, kwamba mzazi anatakiwa apatikane nyumbani, baba uwe na siku. Na wengi nafikiri wachungaji wengi na wameelekezwa na tumeelekezwa kwamba yamkini uwe na siku moja ambayo ni ya familia, kama ni Jumatatu unakuwepo na familia na nini. Kwa hiyo ni muhimu. Na kama ni mfanya kazi, make sure unatenga siku yako, usifanye uko busy sana ukasahau kuwa una familia. Kwa hiyo eneo la kwanza ni katika malezi, ile intimate relationship kati ya baba na mtoto, kati ya mama na mtoto, kati ya mume na mke, hiyo inahitajika sana ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, asiyetunza kwake ni baya kwa asiyeamini. Eneo la pili ni eneo la matumizi. Na kusema matumizi ni wewe kuhudumia familia. Na hata nizungumze na wachungaji wa baba kwamba au wa baba kama baba, kwamba tunafahamu kwamba baba ndiye ambaye anahitajika kuhudumia familia. Hapa tutazungumza kusomesha watoto, hela matumizi nyumbani na mambo mengine kama hayo. Nimeangalia kwamba sasa hivi kuna kitu wanachoita paradigm shift. Paradigm shift maana kwamba ni era inabadilika. Nimejaribu kuchungulia na watu wengi hawajajua hiki kwamba kizazi ambacho tuko nacho sio kizazi cha miaka ya 90, miaka ya 80 kushuka nyuma. Yaani 90 kushuka nyuma huku na sasa hivi tunapoingia 2000 huku kwenda mbele, yani kuna mabadiliko makubwa yaliyotokea ya kimfumo na kimkakati. Yaani imetokea ambayo ina affect malezi na familia kwa ujumla. Miaka ya 90 kurudi nyuma, wazazi wa kiume ndio walikuwa wanaitwa breadwinner of the family. Kama baba anafanya kazi, mama alikuwa ni mama wa nyumbani, majukumu yalikuwa yamegawanywa. Kwa hiyo baba ataleta ataacha familia chakula, atalipa ada za watu, japokuwa ada zenyewe kipindi kile wakati ilikuwa bure, watu wanaenda shule bure, lakini baba ndo alikuwa anahusika kwa kuhakikisha kwamba familia inakaa vizuri. Na hata unapooa wewe unachoangalia tu ni kwamba unaangalia msichana mwenye maadili mema na labda anayekuvutia, ndio vilikuwa vigezo vya wakati huo kuweza kuoa na kuwa na familia. Kwa hiyo mwanamke alikuwa kwa upande mwingine akiolewa kwa upande mwingine matatizo yake yamekwisha. Yaani kwa sababu kama ukiona na mtu tajiri, ukiona mtu anajifahamu, maanake wakati ule wasichana walikuwa wanatafuta watu wenye uwezo wanawaoa. Lakini miaka elfu 90 hapa kupanda juu kuja mpaka hapa tulipo, kuna mabadiliko yaliyotokea na watu wengi hawajajua, na ndio maana sasa hivi kuna migogoro mingi sana ya ndoa, ya familia. Miaka ya 90 kushuka chini migogoro ilikuwepo, lakini sio kama ilivyo sasa hivi. Ukifuatilia, kuachana ilikuwa ni kitu ambacho unatafuta kwa tochi. Lakini kwa nini sasa hivi watu wanaachana? Kwa nini sasa hivi vijana wanaogopa kuoa au wanaogopa kuolewa? Something has changed. Kuna kitu ambacho kimebadilika ambacho watu wengi hawajakijua. Wamama wanaharakati walihangaika sana, tunataka 50-50, kwamba na sisi wanawake tunaweza, tukiwezeshwa tunaweza, kwamba mwanamke aelimishwe 50 kwa 50, sijui hivyo. Kwa ikaenda hiyo mikakati ikaenda, kukawa na movement nyingi za kumtetea mtoto wa kike. Kuna kitchen party za kufundisha watoto wa kike, sijui kuna wanaharakati wanafundisha watoto wa kike, shule maalum kwa ajili ya watoto wa kike, sijui nini kwa ajili ya watoto wa kike. Ikaenda hivyo na nimegundua kumbe movement inapotokea ni roho. Yani hii inakuwa ni kote, yani inatokea duniani kote na hakuna anayemwambia mwenzake, lakini automatically hiyo kitu inatokea. Sasa kila kitu kina madhara yake inapotokea. Maana sasa hivi kwa hiyo ikafika baada sasa watoto wa kike wameelimishwa, watoto wa kike wamesoma, watoto wa kike wamekuwa na nguvu, na watoto wa kike wamekuwa na ufahamu. Watoto wa kiume wameachwa nyuma asilimia nyingi sana. Sasa unakuta wengi wasomi wengi ni watoto wa kike wenye pesa, wenye nini. Kwa hiyo sasa, lakini mtoto wa kike kaandaliwa kukutana na mtoto wa kiume ambaye hajaandaliwa. Sasa hapo ndio bomu ambalo linatokea. Ni ngumu sana. Na pia sasa na watoto wa kike, kwa sababu tukizungumzia kwa Afrika tulikuwa na mfumo dume, mfumo ambao unamkandamiza mwanamke, mfumo ambao unamuonesha mwanamke sio chochote, mfumo ambao unaonyesha kwamba mwanaume ndio kila kitu, ila mwanamke ni chombo tu ambacho cha starehe, cha kuzalisha watoto, cha kutumiwa na mwanaume, mwanaume na kila kitu na nini. Sasa kwa hiyo watoto wa kike baada ya kufunguka sasa wamekuja na movement ya kwao ambayo sasa tunaita ni mfumo jike ambao umekuja. Kwa hiyo unakuta sasa wao sasa ndio wanatakiwa wahudumie familia. Wanaume wengi sasa hivi ndio nakutana na changamoto nyingi. Kila mwanamke unakutana naye tatizo ni kubwa, baba atoe matumizi wakati mwingine. Na ukiangalia watoto wa kiume sasa hivi, kigezo cha kumwoa mwanamke anaangalia, je, huyu mwanamke ana kazi? Kwamba yaani mtoto wa kiume anatafuta mtoto wa kike mwenye pesa ili aweze kuhudumia familia. Hilo ni tatizo ambalo nafikiri kuna watu wengi hawajaelewa.
Na mimi nikagundua kwa utafiti wangu uliofanya, nimegundua kwamba, na watu wengi wameshafanya utafiti huo ambao naunga mkono, kwamba hela za mwanaume ni za mwanaume, hela za mwanaume ni za familia, hela za mwanamke ni za kwake. Narudia tena, hela za mwanaume ni za familia, hela za mwanamke ni za kwake. Sasa mwanamke aliumbwa kuweza kumtegemea mwanaume. Kwa hiyo mwanamke hawezi kuhudumia familia kwa muda mrefu. Yaani hawezi, yani kama atafanya hivyo labda ni mwezi mpaka labda mwaka, anaanza sasa kuona kwa nini mimi ni mwanaume amenioa hafu anihudumii, hafanyi nini. Kwa hiyo lazima itaanza kutokea shida. Naona? Na anafika sasa mwanaume anapokuwa na pesa anawaza kuhusu familia yake, anawaza kuhusu watoto wake, anawaza kuhusu mke wake. Sasa tofauti na mwanamke. Mwanamke akipata pesa anaanza kuwaza yeye mwenyewe kuwa independent. Wanaume nisikize vizuri hapo. Yaani mwanamke anapopata pesa, anavyosoma zaidi, kwamba anataka kujikomboa kutoka kwenye mfumo dume. Kwa hiyo anaanza kuona sasa, mimi bwana nina elimu yangu na pesa yangu, hasa mwanaume wa nini? Kwa nini niende kutawaliwa? Kwa hiyo ndio unakuta sasa hivi ukienda nchini Marekani kuna single mothers wengi, especially kwenye blacks America. Ukienda nchini Korea, nilikutana na mama mmoja, dada anasema yeye sasa hivi yani wao hataki kuolewa. Anasema anapoteza muda, anaharibu shape yake na nini. Kwa hiyo kule hawataki kuolewa wanawake. Wana pesa, wanafurahi, na hiyo moment sasa ndio imekuja mpaka huku Afrika sasa hivi. Unakuta wanawake wengi wanasema tunataka nizae mtoto alafu basi, yani sitaki kuwa na familia na nini na nini, hivyo. Kwa sababu mwanamke anapokuwa na hela anataka kuwa independent, naona. Sasa kwa hiyo ni muhimu sana kwamba baba kuweza kuhudumia familia. Na kitu kingine ambacho nilichogundua kwenye utafiti wangu uliofanya, sababu mimi ni mtafiti, ni mwandishi wa vitabu na tafiti naangalia na observe, na wakati mwingine nilishafanya utafiti kwa questionnaire kuuliza wanandoa 1 2 3. Kwa utafiti wangu uliofanya kwa njia ya observation kwa muda mrefu, na pia kama mchungaji nakutana na watu, nakutana na nani, nikaja nikagundua kitu kwamba kama mwanamke anafanya kazi na ana kipato, nisikize vizuri wewe mwanamke ambao unanisikiliza hapo. Kama mwanamke anafanya kazi na kipato, kinachotokea mara nyingi yule mwanaume anakuwa hahudumii tena familia kabisa. Yaani kwa sababu anajua mama sasa ana kipato. Kwa hiyo sasa mbaya zaidi zile hela sasa, kama wewe mwanaume hajaokoka au kama ampendi ana Mungu, ina maana hela zake zitaenda sasa kwa wanawake wengine, kwa mchepuko, kwa nini. Kwa hiyo nyumbani haachi matumizi kabisa. Naona. Lakini sasa hivi mbaya zaidi, wanaume wengi kwa kizazi hiki, acha sio kama ni wanaume ambao ni labda ni vijana wa 2000, no. Yaani tu wanaume wa kizazi hiki kwa sasa hivi, hata kama alikuwa ni mtu mzima, hawana tena kawaida ya kuacha matumizi kwa watoto wao. Kwa hiyo ni na familia zao. Kwa hiyo ni vilio vya ajabu sana. Kwa hiyo lakini kuongea na wewe ambaye unamjua Mungu, kama anasema asiyetunza nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Sasa haijalishi kwamba wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, lazima uangalie kwamba ubalance, kwamba kanisa ni ubalance. Kama ni mfanyabiashara, ubalance biashara yako, pia ubalance na familia, kwamba usijikute kwamba umefanikiwa sana kwenye familia, kwenye kanisa, una kanisa la watu 10,000, umejenga mashule, umefanya nini, umefanikiwa kampuni yako, lakini mke wako hana furaha, watoto wako hawana furaha, wala hawataki kufanya kile ambacho unachokifanya. Kwa hiyo ndio maana Paulo akasema kwamba asiyetunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo huu ujumbe ukusaidie kurekebisha kama ulikuwa na makosa hayo, ukaweze kuyarekebisha. Eneo la kwanza ambalo nizungumzia eneo la wewe kuwa available, yani intimacy relationship yako na mke wako na watoto wako. Baba, uwe na siku unakuwa nyumbani, uwe na siku labda mnatoka out, hata kama ni kutembea tu, Uwe na mke wako na watoto, mnafanya hivi, uwe na muda. Kama mtoto wako anasoma, nenda shuleni, fanya visiting. Haijalishi hata una cheo kiasi gani, wewe fanya visiting. Hata marais wanafanya visit, wanatembea watoto wao. Sasa wewe ni nani kwamba una time ya kutembea na watoto kufanya nini? Lakini eneo la pili ni kuhakikisha kwamba unahudumia familia yako. Sasa hapo kuna level za kutofautiana kwa capacity ambayo uliopo. Make sure kwamba familia yako iko salama. Na niongee na wababa ambao unanisikiliza, ni mchungaji na kwenye kitabu changu hiki cha uongozi nimezungumza hapa changamoto ambazo viongozi wanakutana. Kwa mfano enzi za nyuma, sasa hivi nafikiri wachungaji wengi wanajanjaruka, lakini unakuta kwamba mchungaji labda uko kwenye nyumba ya kanisa, ni mchungaji, umekaa kwenye nyumba ya kanisa au hujajenga, huko unakaa kwenye nyumba ya kanisa na inadanganyaga sana. Nyumba ya kanisa ni ya kanisa, sio ya kwako, ni ya kanisa. Nisikie vizuri. Sasa ikitokea kwa sababu kuna kitu ambacho watu hawakiangaliagi sana, ambacho alisema mtunga Zaburi, Bwana nijulishe kuzihesabu siku zangu, unipatie moyo wa hekima kuzihesabu siku zangu. Wapendwa, kifo kipo, na kifo ni siri ya Mungu. Hakuna anayejua atakufa lini, lakini lazima ujue tu kwamba one day you shall die, one day I shall die. Hatujui ni lini, lakini umejiandaaje? Ndio maana wakati kabla Hezekia hajafariki, aliambiwa na Mungu kitu kikubwa sana kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Kwa hiyo unakuta kama una nyumba ya kanisa ukifa, lita hata kufa, hata ukihamishwa, ukifukuzwa, ukiondoka, maana yake familia yako itateseka. Kwa hivyo kuna nabii mmoja ambaye alifariki akaacha madeni na watoto wake wakaja kuchukuliwa kupelekwa utumwani. Kwa hiyo nikazungumza hapa kwamba maaskofu pia waangalie labda baba anapofariki yule mama anaweza akasaidiwa vipi. Hapa juzi juzi imetokea kisa cha mchungaji mmoja wa dhehebu moja ambapo walitofautiana wao kwa wao. Mimi sitaki kuingilia huko, na hapa nazungumza somo langu, lakini tunaona kabisa kwamba yule sio amefariki, bali kaondoka. Alikabidhi kila kitu mpaka gari aliyokuwa anatembelea. Maana yake kama angekuwa na nyumba, ile nyumba angekabidhisha. Sasa niambie, umeondoka hujajipanga na kwaje? Kuna mchungaji mmoja naye aliondoka kwenye dhehebu mojawapo, na alikuwa ni mchungaji rafiki yangu, alikuwa na kanisa kubwa, alikuwa ni kanisa lenye uwezo sana hapa Dar es Salaam. Lakini na alikuwa anapeleka watoto kwenye shule, kwa sababu hiyo kanisa ilikuwa na utaratibu wa kulipa mchungaji posho, alikuwa na utaratibu wa kumlipia gari, alikuwa analipiwa shule nzuri na analipiwa nyumba ambayo ilikuwa nyumba wakati huo nyumba tu ambayo ni yenye hadhi. Sasa alipoondoka yule mchungaji alipoteza hizo fursa zote. Kwa hiyo bahati nzuri itokea kwamba kuna mshirika ilibidi ampe nyumba, sababu uwezo wa kupangisha nyumba kwa nao, ikabidi ampe nyumba kumsitiri. Hiyo namba moja. Watoto wanasoma shule za English medium, ilibidi auze gari lake aanze kutembea kwa miguu ili watoto waende shule. Imagine fedhea kama hizo. Sasa imagine kama labda alikuwa ndo amefariki, maana yake watoto angetoka kwenye shule za English medium, angetoka kwenye nyumba alikuwa anakaa, na angekuwa sasa anaaibika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba ujitahidi kwamba ukisha kama ni nyumba, jenga nyumba hata kama chumba kimoja, ili kwamba pale unapokuwa unaondoka umefaa. Kwa hiyo unapojenga kanisa inaenda sambamba na kujenga nyumba, japokuwa ni muhimu sana kuhakikisha kwamba nyumba ya Bwana inakuwa ya kwanza kabla ya wewe, lakini usijisahau kwa sababu kuna nyumba ya kanisa unakaa ukajisahau. Asiyetunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Na usiwapuuze mke wako, usimpuuze watoto wako. Wale nimechogundua napo karibu kumaliza kwa sasa, nilichogundua kwamba wachungaji tuna moyo na washirika, yaani hatulali, tunawaza washirika, unawaza. Lakini nikagundua kwamba mshirika akitaka kuondoka hakumbuki umemfanyia nini, yaani anaondoka tena kwa jeuri, na wengi wanaenda kueleza mabaya ambayo umemfanyia, wanakuchafua. Lakini na uliweka muda wako, wako wachungaji wamewasomesha mpaka washirika, wamefanya, wamelipia kodi, wamefanya vitu vizuri kwa ajili ya washirika, lakini washirika wanakuacha. Mshirika wa kwanza ambaye atakuwa wa mwisho, ambaye hata kuacha kabisa ni mke wako, lakini hata watoto wako wa kuzaa watakuacha. Kuna wengine wataenda Marekani, wengine wataenda Australia, wengine wataenda Canada, wengine wataenda Kenya, wengine kwa hiyo watakuacha, wengine watakuwa hapo hapo ulipo kwenye mkoa huo, lakini wako watakuacha na wote watakuacha, lakini mke wako atakuacha. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba unaweka wapi. Na la mwisho, kumbuka kwamba acha licha ya kukuacha, unapozeeka, umri unapoenda, watu wote hata marafiki zako watakuacha. Utabaki na mke wako, utabaki na mume wako na watoto wako sana sana kuweza kukusaidia. Kwa hiyo Mungu alisema kwamba asiyetunza kupitia Mtume Paulo wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha kwamba unaweka balance ya mambo yote, ya mambo yote ya watu wakujue jinsi ambavyo uko nyumbani, na uwe baba bora, na uwe mchungaji bora, na uwe mume bora. Kwa hiyo usijipendekeze sana kwa watu ukasahau familia yako. Anasema baba awe mchungaji, mama awe mwinjilisti, sijui watoto wawe nani. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na mimi ni somo linaweza likakubariki, na unaweza ukatafuta kitabu changu cha jinsi ya kufanikiwa katika uongozi. Kuna mambo mengi sana ambayo nimeongea kama viongozi. Pia nitapenda kupata maoni yako kama somo hili limekubariki. Nina kusalimu tena katika jina la Yesu. Ni Apostle John Nengala wa kanisa la Maranatha Christian Center, tunapatikana Kimara King'ong'o. Kimara King'ong'o. Na kama unataka kufika kanisani kwetu, tuna ibada siku ya Jumapili ni saa 1:15 mpaka saa 4:30. Na jinsi ya kufika, kama tukia Kimara pana magari kuna Matosa, shuka Mkwajuni, ulizia kanisa Maranatha karibu na kwa Erasto, mtaa wa Maranatha. Unatokea Temboni, panda bajaji mpaka Mkwajuni, ulizia kanisa ya Maranatha karibu na kwa Erasto, mtaa wa Maranatha. Unatokea Goba, nenda mpaka njia nne, chukua bajaji mpaka unakuja mpaka hapo Kimara, mpaka Mkwajuni, ulizia kanisa ya Maranatha karibu na kwa Erasto, mtaa wa Maranatha. Na kumbuka siku za Jumatatu tunakuwa na ibada za maombi na maombezi kila saa 11, na tumeona Mungu akifanya mambo makubwa. Hadi wakati mwingine, ni mimi rafiki yako Apostle John Nengala. Kwaheri kwa sasa.